Wa Bwana tunakualika. Inua tu mikono yako, mwalike Roho wa Bwana. Jiachilie tu mbele za Roho Mtakatifu. Jiachilie tu akuhudumie jinsi ambavyo anataka. Mwalike tu Roho wa Bwana kama jinsi alivyomwongoza Daudi, akamwongoza Zekaria, na sisi ana uwezo wa kutuongoza asubuhi ya leo. Ana uwezo, ana uwezo Roho wa Bwana. Wewe una uwezo Roho wa Bwana, wewe una uwezo. Hujaishindwa na lolote. Mahali popote Yesu ulienda ulitenda mema. Popote Yesu ulienda ulitenda mema. Popote ambapo Roho wako Mtakatifu alikuweko, mambo yalikuwa sawa. Hakuna chochote kilichoharibika. Mahali Roho wako Mtakatifu alikwenda, chochote kile kilibakia kuwa salama. Hatustahili mbele zako, hatuwezi bila wewe Roho wa Bwana, hatuwezi bila wewe Roho wa Bwana. Asubuhi ya leo tujaze mara tena, asubuhi ya leo tujaze Roho wa Bwana. Wengine wetu pasipo wewe hatuwezi. Mtumishi wako pasipo Roho wako Mtakatifu hawezi. Usipomsaidia mtumishi wako hawezi. Usipomsaidia mtumishi wako Bwana hawezi. Asubuhi ya leo Yesu tuvuvie tena. Asubuhi ya leo tuonee huruma tena. Tuonee huruma tena Roho Mtakatifu. Tuonee huruma tena Mtakatifu. Unapokumbuka makanisa mengine, na sisi tuko hapa Yesu, tusipite. Usitupite, usitupite Roho wa Bwana. Tuvuvie tena, tuvuvie tena Yesu. Tuvuvie tena Mtakatifu. Unijaze, univuvie leo, unitumie upendavyo. Unijaze, univuvie leo, unitumie upendavyo. Inua tu mikono yako, mwambie Yesu asubuhi ya leo akuvuvie tena, atuvuvie tena kama kanisa lake, atuvuvie tena asubuhi ya leo. Pasipo wewe hatutaweza. Vuvia kanisa lako asubuhi ya leo Bwana. Tuonee huruma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tuonee huruma. Kama wanao wako tuko mbele zako, tunahitaji tu Roho wako Mtakatifu. Tunahitaji tu kukaa ndani ya uwepo wako. Tunahitaji tu kutembea na wewe Yesu. Ukiwa na sisi mambo yatakuwa salama. Ukishuka Yesu kutuhurumia, mambo yatakuwa salama. Ukitembea na sisi kama kanisa Yesu, mambo yatakuwa salama. Roho Mtakatifu wa Mungu tuvuvie, tujaze asubuhi ya leo. Kanisa lako livuvie tena, kanisa lako lijaze tena, tujaze tena kwa uwepo wako. Ukitujaza Yesu, tutanena kwa lugha. Ukitujaza Yesu, watu watatabiri. Ukilijaza kanisa lako, magonjwa yatapona. Ukilijaza kanisa lako, hatutabaki wa kawaida. Ukilijaza kanisa lako Yesu, hatutaimba kawaida. Ukilijaza kanisa lako, hatutabakia wa kawaida. Yesu tujaze, tujaze asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu tujaze. Tuonee huruma Roho Mtakatifu. Tuonee huruma Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo tujaze tu. Tujaze tu Yesu. Tujaze tu wana wako. Tujaze tu, tuko mbele zako. Hatuwezi pasipo wewe. Hatuwezi pasipo wewe.
Bwana Yesu, hata kama vita ni vikali, Roho wako akiwa na mtumishi wako atashinda yote, atashinda yote. Ukimjaza mtumishi wako, anaposimama magonjwa yanapona, anapohubiri magonjwa yanapona, anapohubiri vipofu wanaona, anapohubiri viziwi wanasikia, anapohubiri viwete wanatembea. Yesu, mjaze tena, mjaze tena Mtakatifu, kama kuhani wa hili kanisa. Yesu, tunamwombea Yesu, mjaze, nguvu zako zimjaze, umjaze mara tena, umjaze mara tena. Roho wa Mungu shuka kama vile ulivyoshuka siku ya Pentekosto. Bwana Yesu, leo tunakualika. Ibada ya leo isiwe ya kawaida, ibada ya leo isiwe ya kawaida Yesu, ibada ya leo isiwe ya kawaida. Tumekataa kufanya mahubiri ya kawaida, tumekataa kuimba nyimbo za kawaida, tumekataa kuomba kiukawaida. Roho wa Bwana tusaidie, Roho wa Bwana tusaidie, tujaze tena, tujaze tena Roho wa Bwana, tujaze tena Roho wa Bwana. Tunatamani tukujazwa na wewe, tunatamani tukujazwa na wewe, tunatamani tukujazwa na wewe ndani ya uwepo wako, tunatamani tukujazwa na wewe Yesu. Tujaze tena, tujaze tena kwa huruma zako, kwa huruma zako tujaze tena Bwana, kwa neema zako Yesu tujaze tena. Umesema kwenye neno lako ya kwamba hata mti kama umenyauka kuna matumaini tena Bwana Yesu, ule mti kukua tena. Kuna matumaini Yesu, ule mti kutoa matawi tena. Kuna tumaini ya kwamba ule mti utazaa tena. Bwana Yesu, tujaze tu, tujaze tu Roho Bwana. Tunatamani kulowa ndani ya uwepo wako, tulowe tu ndani ya uwepo wako, ndani ya uwepo wako tulowe tu, ndani ya uwepo wako tujaze tu, tujaze tu tuna tena, tujaze tena na tena Roho wa Bwana. Tusibakie wa kawaida, kanisa lako lisibakie la kawaida. Tujaze tena Roho wa Bwana, tujaze tu Roho wa Bwana, tujaze tu Roho wa Bwana. Sijui mpendwa unatamani nini huyu Roho akutendee. Mwalike tu Roho wa Bwana kwa maisha yako. Ukimwalika Roho Mtakatifu mambo yatakuwa sawa. Tunachohitaji ni uwepo wako Roho. Tunachohitaji Yesu ni Roho wako tu. Ulimjaza Daudi Yesu. Yesu, nasi leo tujaze tena, tujaze tena Roho, tujaze tena Roho. Yesu tujaze. Tuko chini ya miguu yako Yesu. Mahali palipo salama ni kwako tu Yesu. Ukasema ya kwamba chini ya miguu yako panapatikana amani, panapatikana ushindi, kibali kinapatikana chini ya miguu yako. Chochote ambacho tunahitaji tukisongea chini ya miguu yako Yesu, tunapata chochote ambacho tunahitaji. Wagonjwa wanapona chini ya miguu yako. Ukatupa nafasi ya kusongea mbele zako, ukatupa uwezo wa kusongea mbele zako Yesu, ili tutuseme nawe, ili tutuseme nawe Yesu, ili Yesu tunene na wewe. Ukatupa kila mmoja nafasi ya kusongea tena mbele zako, ya kusema na wewe majira kama haya. Yesu tujaze tu, tujaze tu Roho wa Bwana. Ibada ya leo ijaze tu. Tunanyenyekea Yesu, tujaze tu, utujaze tu na uwepo wako. Ukasema ndani ya uwepo wako mapambo yanakosa nguvu. Tunasahau mavazi ambayo tumevaa kwa sababu ya uwepo wako. Unasema ya kwamba ukishuka hakuna mtu atakayestahimili kusimama, Hakuna mtu atakayestahimili kusimama Yesu. Ni ndani tu ya uwepo wako, ni kilindini tu cha Roho wako Mtakatifu, ambapo Yesu tunapatana na wewe, ambapo Yesu unasema na maisha yetu, ambapo Yesu unasema na maisha yetu. Tujaze tena Yesu, unijaze, univuvie leo, unitumie upendavyo. Unijaze, unitumie leo, unitumie upendavyo. Unijaze, unitumie leo, nitumie upendavyo. Sijui ni wangapi wanatamani kutumiwa na Roho wa Bwana. Sijui ni wangapi wanatamani kusikia tu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sijui ni wangapi wanasema Roho wa Bwana nitumie, Roho wa Bwana nijaze tena. Sijui ni wapi unahitaji kujazwa na Roho. Sijui ni wapi unahitaji kutumiwa tena na huyu Roho. Akitujaza kama kanisa tutabaki wa kawaida. Akitujaza kama waombaji hatutabaki wa kawaida. Akitujaza kama waimbaji hatutabaki wa kawaida. Tujaze Roho wa Bwana, tujaze mara tena, mara tena. Tuko kwako Yesu. Tumegundua pasipo wewe hatuwezi. Tumegundua pasipo Roho wako hatuwezi. Wakati mwingine tunafanya mambo pasipo kualika. Tunakualika Roho Mtakatifu. Chukua ushukani asubuhi ya leo. Chukua ushukani asubuhi ya leo Bwana. Tubadilishe ibada zetu. Tubadilishe ibada zetu Roho wa Bwana. Tubadilishe Roho wa Bwana tu. Tunatambua uwepo wako. Tunatambua nguvu zako Roho wa Bwana. Ni wewe tu wa kuabudiwa Yesu. Ni wewe tu wa kuabudiwa Yesu. Ni wewe tu wa kuheshimiwa. Umesema kwenye neno lako ya kwamba tukikuita utaitika, tukisema na wewe utasikia, tukinena na wewe Yesu utajibu. Tuko hapa Yesu kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili yako Yesu. Kuna huyu ameingia kanisani akiwa mgonjwa. Kuna huyu ameingia kanisani akikutamani Roho wa Bwana. Anaomba unapozuru wengine usimpite. Anaomba unapunguza wengine usimpite Roho. Yesu unatawala. Unatawala Yesu. Si ni wewe tu peke yako wa kuabudiwa. Si ni wewe peke yako tu wa kupigiwa magoti. Si ni wewe tu peke yako Yesu wa kuheshimiwa. Si ni wewe tu peke yako Yesu wa kuheshimiwa. Wewe tu peke yako asubuhi ya leo wa kuabudiwa. Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Roho wa Bwana. Oh Yesu. Yesu. Yesu unastahili. Yesu unastahili. Soma mioyo ya kila mmoja. Kila mmoja na mahitaji yake Yesu. Baba yetu wa kiroho yu mikononi mwako Bwana. Tamanio la moyo wake unaijua. Tamanio la moyo wake unaielewa Yesu. Yesu, unaelewa tu tamanio la moyo wake. Unamuelewa vyema Yesu. Pasipo wewe kumsaidia hawezi. Roho wa Bwana msaidie. Roho wa Bwana mtetee. Vita ni vikali.
Vita ni vikali, lakini akiwa na wewe Yesu, ukimshika mkono Yesu atashinda. Ukimshika mkono Yesu ataweza. Ukimshika mkono Yesu utashinda. Ukasema ya kwamba kazi uliyoanza ndani yake wewe tu ndo utaikamilisha. Tunakuamini Yesu, tunakuamini Yesu, tunakuamini Yesu, tunakuamini Roho wa Bwana. Tembea asubuhi ya leo, tembea tu asubuhi ya leo Bwana. Nena na matumishi wako, nena na kanisa lako Yesu. Tujaze tu kwa maombi, tujaze Yesu kwa kutabiri tu, tufundishe Yesu kusoma neno, tufundishe neno lako Yesu. Ukitufundisha neno, tutaimba neno, tutasoma neno Yesu, tutahubiri neno lako. Tusaidie kulielewa neno lako, tusaidie kulielewa neno lako. Ay, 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 ay. Yesu tusaidie tu, tusaidie tu. Asubuhi ya leo tunachotaka ni wewe tu Yesu, tunachotaka ni wewe Yesu. Haja ya mioyo yetu ni wewe Yesu, haja ya mioyo yetu ni wewe Yesu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. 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 Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Mwambie tu Yesu, nachotaka ni wewe. Mwambie tu Yesu, haja yangu ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu Yesu. Yesu tu, haja ya moyo wangu we, haja ya moyo wangu Yesu we. Nachotaka ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Nachohitaji ni wewe, nachotaka ni wewe Yesu we. Ninachotaka ni wewe tu, nachotaka Yesu we. Ninachotaka ni wewe, ninachotaka ni wewe, ninachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe Yesu tu, nachotaka ni wewe Yesu. Ah, ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe Yesu tu, nachotaka ni wewe Yesu. Inua tu mikono yako, mwambie Yesu, ninachotaka ni wewe tu. Majira kama haya, masaa kama haya, nachotaka ni wewe tu. Mwambie Yesu, namuhitaji tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, Mwambie tu Yesu, nachohitaji ni wewe tu. Asubuhi ya leo ninachohitaji ni wewe tu. Sihitaji kitu kingine asubuhi ya leo. Tunachohitaji ni wewe Yesu tu. Tunachohitaji ni wewe Yesu tu asubuhi ya leo. Kama asubuhi ya leo kanisa tunakuhitaji. Wewe usiyeshindwa na lolote Yesu tunakuhitaji. Usiyeshindwa na lolote ni wewe Yesu tunakuhitaji. Haja ya mioyo yetu ni wewe. Haja ya mioyo yetu ni wewe. Wengine wetu tumegundua Yesu umekuwa karibu nasi. Wewe umekuwa haja ya maisha yetu. Wewe umekuwa haja ya hii huduma. Wewe umekuwa haja ya hii huduma Yesu. Wewe umekuwa ushindi wetu Bwana. Wewe umekuwa mafanikio ya hii huduma. Haja ya moyo wetu ni wewe tu. Haja ya watoto wetu ni wewe Yesu. Haja ya wazazi wetu wa kiroho ni wewe Yesu. Haja ya wazazi wetu ni wewe tu Yesu. Haja yetu ni wewe Yesu. Haja yetu ni wewe Yesu. Ayubu akasema ya kwamba hata waseme nini, hata wanifanyie nini Yesu, wewe utabaki kuwa haja yangu. Anakasema Yesu, hata usiponipa mtoto sasa hivi, haja ya moyo wangu itabaki kuwa wewe. Tumaini langu litabaki kuwa ni wewe. Nitabaki tu kukuaminia Yesu. Nitabaki tu na wewe Yesu. Wakati wa majira magumu, wakati wa majira mazito, haja ya moyo wangu itabaki kuwa wewe. Haja ya maisha yangu itabaki kuwa ni wewe Yesu. Mpendwa, sema tuna Yesu asubuhi ya leo. Mweleze tu Yesu. Mweleze tu jinsi tamanio la moyo wako imebaki tu yeye. Tamanio la moyo wake, tamanio la moyo wako imebaki tu Yesu tu. Imebaki tu haja ya moyo tu. Watu wengine wanatumainia mafarasi. Watu wengine wanainua tu miungu zao. Watu wengine wanajigamba na magari. Watu wengine wanagamba tu manyumba zao. Watu wengine wanagamba tu mafarasi zao. Wanaabudu tu miungu zingine. Lakini Yesu wewe, haja ya mioyo yetu ni wewe tu. Tuko hapa tu kwa ajili yako. Tuko hapa tu kwa ajili yako Yesu. Haja ya moyo yetu tukuabudu kwa roho na kweli. Haja yangu Yesu ni nikuabudu kwa roho na kweli. Haja ya mama yangu ni wewe Yesu. Haja ya marafiki zangu ni wewe Yesu. Haja yetu ni wewe Yesu. Hivyo Yesu umesema tukuite, utaitika wakati wowote ule. Hata majira ya usiku Yesu tukikuita unaitika Yesu. Majira yote tukikuita Yesu unaitika. Hivyo Yesu, haja ya moyo wetu ni wewe. Haja ya mioyo yetu ni wewe Yesu. Ni wewe tu Yesu. Haja yetu ni wewe. Umesema kutumainio ni kama mlima wa Zayuni. Yesu, tuko hapa tu kwa ajili yako tu. Hakuna kitu kingine kimetuleta hapa. Haja ya mioyo yetu ni wewe Yesu. Haja ya mioyo yetu ni wewe Yesu. Haja yangu ni wewe Yesu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, peke yangu Mungu wangu. Mwambie tu Yesu akuongoze tu. Alisema tu wakati wowote unaposhindwa umuite.
Kwa sababu yuko hapo kwa ajili yako kama mwanao. Yuko hapo kwenye hiyo nafasi kama baba. Yuko kwenye nafasi kama baba ya kukusikia. Yuko kwenye nafasi ya kujibu maombi yako kama baba. Peke yangu, Mungu wangu, uniongoze. Alisema tu mwenyewe, unapojihisi kushindwa, unapojihisi ya kwamba mambo hayaendi sawa, unapojihisi ya kwamba unaishiwa na nguvu, amesema tu muite tu. Amekupa nafasi ya kumuita, amekupa nafasi ya kuzungumza na yeye. Usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze. Ukiwa tumefunga macho yako tu, nataka utafakari tu jinsi Yesu amekuwa mwema kwako. Jinsi wakati mangumu yalikuwa mazito, alikuwa tu upande wako, alisimama tu na wewe. Wakati vita vilikuwa vikali, Yesu alisimama na wewe. Wakati mateso yalikuwa mengi, Yesu alikuwa upande wako. Wakati ulidhihakiwa, Yesu alisimama na wewe. Wakati uliona ni kama uwezi, Yesu alisimama na wewe. Wakati ulisimangwa na kuteswa sana, Yesu alisimama na wewe. Yesu alikupigania. Yesu alisimama tu hapo. Hey. Hey. Wakati magonjwa yaliinuka kwa familia, Yesu alisimama. Yesu alisimama tu akasema, mwanangu, hata mawimbi yakikuwa mengi, hata mawimbi yakiinuka, sikuachi kamwe, sikuachi kamwe. Ninasimama na wewe hadi mwisho wa dahari. Ninasimama na wewe hadi mwisho wa dahari. Ai, ai, wakati vita vilikuwa vikali, Yesu alikuwa na wewe. Alikuwa tu na wewe. Alikuwa na kutia nguvu. Anasema, mwanangu, usifadhaike, niko hapa kwa sababu yako. Usifadhaike kwa sababu niko hapa kwa ajili yako. Yesu, umekuwa mwema. Umekuwa rafiki wa kweli. Umekuwa rafiki wa kweli. Hata wakati huduma ilipokuwa inapigwa, wakati mtumishi wako anainukiwa, unakuwa karibu na yeye kumtia moyo. Unakuwa karibu na yeye, unamshika mkono. Umekuwa msaidizi. Umekuwa msaidizi. Yesu, umekuwa msaidizi. Tunakosa maneno ya kusema mbele zako. Ukuu wako ni wa ajabu Yesu. Ukuu wako ni wa ajabu Yesu. Umekuwa tu rafiki. Umekuwa rafiki mwema. Kanisa lako tumekuona Yesu, ukiwa rafiki Yesu, ukiwa rafiki Yesu, ukiwa tu rafiki. Mwambie tu Yesu kitu mpendwa. Asubuhi ya leo sijui unasema na nini na yeye. Sijui ni nini hicho ambacho nataka kumueleza. Lakini amekuwa zaidi ya rafiki. Amekuwa zaidi ya baba. Amekuwa zaidi ya rafiki. Wakati marafiki walikutenga, alibaki kuwa rafiki yako. Wakati familia ilikuondokea, Yesu alibaki tu kuwa rafiki. Alibaki kuwa tu rafiki yako. Yesu, tunakupenda tu. Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Funga tu macho yako. Funga tu macho yako mbele za Bwana. Amekuwa tu rafiki mwema. Amekuwa mwaminifu kwenye hii huduma. Amekuwa baba wa kweli. Amekuwa baba wa kweli. Hata wakati tunashindwa mambo yatakuwa vipi, amekuwa katikati yetu.
Amekuwa rafiki. Tunakupenda asubuhi ya leo. Tunakupenda asubuhi ya leo Yesu. Tunakupenda asubuhi ya leo Yesu. Kando yako hakuna mwingine. Kando yako Yesu hakuna mwingine. Kando yako Yesu hakuna mwingine. Kando yako Yesu hapana mwingine. Mtumishi wako anakiri ya kwamba kando yako hakuna mwingine. Umekuwa rafiki Yesu. Umekuwa baba wa kweli. Umekuwa rafiki wa kweli Yesu. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nampenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nampenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nampenda. Mwite Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nampenda. Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, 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 huyu Yesu mimi nampenda. Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, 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 huyu Yesu mimi nampenda, nampenda Yesu. Inua tu mikono yako juu, mwambie Yesu ya kwamba mimi ninakupenda tu, nakupenda tu Yesu. Huyu Yesu ninampenda. Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda, nampenda Yesu. Huyu Yesu rafiki mwema. Huyu Yesu ninampenda, namuelewa Yesu. Huyu Yesu rafiki mwema, rafiki wa kweli. Yesu, huyu Yesu yeye rafiki wa kweli. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema, rafiki mwema Yesu, Yesu, huyu Yesu nakupenda, nakupenda Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda, nampenda Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Huyu Yesu habadiliki, hata wakati majira na nyakati zinabadilika, Yesu wewe hubadiliki.